Ili uweze kutengeneza sosi ya nyanya lazima uwe na malighafi zifuatazo. Kwanza kabisa lazima uhakikishe kwamba nyanya zako umekwisha kuzipata. Baada ya kupata nyanya zako kama hivi, hatua ya pili itakayofuata utaziosha nyanya zako. Na hakikisha unaposha nyanya zako uzioshe kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Hakikisha nyanya zako umeweza kuziosha vizuri kabisa na zimekaa sawa kabisa, hakuna tatizo lolote, na uweze kuchambua nyanya zile mbovu uweze kuzitoa na kubakiza nyanya zilizo nzuri. Baada ya hapo utachukua nyanya zako na uweze kuzikatakata. Hakikisha una nyanya zako za kutosha kulingana na mahitaji yako, kama ni biashara au mahitaji ya familia yako. Baada ya hapo utachukua jiko lako na uweze kuliwasha na kisha utaweka nyanya zako katika jiko hilo ndani ya chombo au ndani ya sufuria. Ziache ziweze kuchemuka na huku ukiendelea kuzigeuza geuza huku ukiangalia jinsi gani zinavyozidi kuchemuka. Zikiwa zinaendelea, utachukua pilipili yako ambayo ni nyekundu, ambayo rangi yake itaoana na rangi ya nyanya. Hapo ni kwa ajili ya kuweza kupata ladha ya pilipili na ladha iliyo mzuri zaidi katika nyanya yako. Wakati huo unaandaa pilipili, lazima uweze kuandaa na kitunguu. Hapa utatumia kitunguu cheupe. Kwa hiyo utakatakata pilipili yako saizi unayohitaji wewe mwenyewe. Hakikisha pilipili yako umeweza kuikata vizuri. Kama sio mpenzi sana wa pilipili unaweza ukaacha. Kisha utaweka pilipili yako katika mchanganyiko huo wa nyanya yako ili uweze kutengeneza sausage iliyo nzuri kabisa. Utaigeuza uweze kuangalia kama hapa ina maana tumeshaigeuza sasa, tunazidi kugeuza na unaona nyanya jinsi inavyozidi kuiva. Jinsi inavyochemuka ndivyo inavyozidi kuiva. Hatua itakayofuata utachukua sasa kitunguu chako utaweka. Kitunguu utatumia kitunguu cheupe utaweka katika mchanganyiko wako huo ambao itazidi kuweka ladha iliyo nzuri kabisa na ladha ya kawaida kabisa ambayo ni ladha ya asili inayopendwa na kila mtu. Unaweza kuongezea viungo vingine kama utahitaji, ila kama huhitaji unaweza kuacha hivi hivi ikabaki ni sosi ya kipekee kabisa. Baada ya kuhakikisha kwamba tayari imekwisha kuchemuka nyanya yako vizuri na imetokota, umeigeuza kama unavyoona mimi jinsi ninavyoigeuza. Kwa unaona chini kabisa kwa sasa zimekwisha kuiva na kubadilika kabisa, tumeshaanza kupata mchuzi, lakini bado haujawa mwingi. Kisha utachukua mfuniko na utafunikia, utaiacha iweze kutokota kwa dakika 25. Ikiwa inaendelea kutokota, utachukua kitunguu swaumu utaweza kukata pamoja na tangawizi yako, utaikatakata vipande. Baada ya dakika 25 kuisha, utafunua na kisha baada ya kufunua utaigeuza, utaangalia tayari kama hapo unavyoona mchuzi wetu umekwisha kuwa mwingi, yani umekwisha kuongezeka, nyanya yetu sasa inazidi kuiva. Kisha utachukua chumvi utaweka, utatia chumvi pamoja na sukari ili uweze kupata ladha iliyo bora kabisa. Baada ya hapo, baada ya kutia chumvi na sukari, utaikoroga, yani utageuza ili uzidi kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona. Endelea kugeuza geuza izidi kutokota vizuri kabisa kama jinsi unavyoona hapo. Baada ya kuendelea kugeuza geuza huku ukizidi kuandaa, baada ya kuendelea kugeuza geuza, hatua itakayofuata utachukua kitunguu swaumu chako ambacho umekwisha kukiandaa pamoja na tangawizi, utatia katika mchanganyiko wako na kisha utaacha tena dakika 25 zingine iweze kuiva vizuri. Hapo utaendelea kuacha ikiwa wazi ili izidi kuiva na uzidi kushuka na izidi kushuka, yani iliendelee kuwa nzito. Hadi hapa ulipofikia, unaona tayari sasa nyanya yetu imekwisha anza kuwa nzito sasa. Tayari sosi yetu imeanza kuwa nzito hadi hapa ilipofikia kwa dakika 20 zingine, kwa dakika 25 zingine, umeona imekuwa ni nzito kabisa. Kwa hiyo kinachofanyika hapa baada ya kufikia hatua hii, tutaepua na tutaweka pembeni kama unavyoona, tutaepua na tutaweka pembeni. Utaiacha ipunguze joto. Kisha sasa utachukua blender yako na uweke katika blender ili uweze kusaga. Utachukua na kuweka katika blender yako, hapo inategemea na wewe una blender kiasi gani utasaga nyanya yako.
Baada ya kusaga nyanya yako, utahakikisha kwamba umeisaga vizuri kabisa katika blender yako. Baada ya kukamilisha, utasaga vizuri katika blender yako na hakikisha kwamba nyanya yako imekuwa sawa kabisa. Baada ya hapo, utahifadhi katika chombo kingine kilicho safi. Na hakikisha umehifadhi vizuri kabisa katika chombo kingine ambacho ni kikubwa kabisa, na uiache iweze kupoa. Hadi hapo unapoona, hadi kufikia hapa, sausage yetu au sosi yetu ya nyanya iko tayari kabisa kwa matumizi. Unaweza ukaiacha ikaweza kupoa kabisa. Ulikuwa nami ni Cassius Mwanga. Tutaonana wakati mwingine, na usiache kutufuatia katika vipindi vyetu vijavyo.